Lakini lengo na dhumuni ni kukumbushana, na pale ambapo palipokuwa na mapungufu, kama ni binadamu basi pajaziwe, ili siku ya siku inapofika mtu anaondoka katika dunia hii awe ala basira, ajitambue kwamba yupo katika mazingira yepi. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie uwepesi. Ndugu zangu, tumesema wa fi sarahati raha, na saraha ya leo itazungumzia masala ya dini yetu ya Kiislamu. Ni nani ambaye anayepasa na anayestahiki kuithamini na kuihifadhi dini hii na kuitunza dini hii? Saraha yetu itakuwa katika kipande hiki. Ndugu zangu Waislamu, na imani kwamba hakuna asiyejitambua Muislamu aliyekuwa na chembe chembe japo kidogo ya dini, au aliyekuwa na tabia imma kupitia madrasa au kukaa na mashekhe kusikiliza maneno yao. Hakuna asiyetambua kwamba sisi ndiye umma wa mwisho wa dunia hii. Hautakujapo tena umma mwingine mpya alafu nao ukawa unajitapa kwamba ni umma wa mwisho, tusiokuwa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo yake yote anayoyataka kuhusu masala ya dini ameyamalizia kwenye umma huu, amekamilisha kila kitu katika umma huu, kwa sababu hakuna tena umma mwingine mpya utakayekuja kuendeleza dini ya Kiislamu. Nyinyi mnakumbuka dini hii imetokea mbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume wengi kabisa, lakini na kila mtume alikuja katika umma wake, lakini sisi akatujaalia tuwe ndio umma wa mwisho, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awe ndiye mtume wa mwisho. Alafu akamwambia, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Atmamtu alaykum ni'mati, leo nimeshakamilisha neema zangu kwenu ninyi. Ina maana hizi neema zilikuwa na mapungufu. Hao mitume waliopita wote hawakuwa wamekamilisha, bali alipokuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamalizia neema ambayo ni Uislamu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ana maana yake. Kwanza kumteua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mtume wa mwisho wa umma huu, lakini pia kututeua sisi kuwa ndio umma wa mwisho wa dini hii. Ana maana yake, na alijua kwamba sisi tujao tunavyo vigezo, au unaweza ukasema ukianzia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekidhi vigezo vyote, pamoja na sie wafuasi wake kuiendeleza dini hii mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atapoamua kwamba leo ndio mwisho wa dunia hii.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili dini iweze kuendelea na ile maana aliyokusudia iwepo ya kuisimamia dini hii mpaka mwisho wa dunia, akatutaka sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuitetee dini hii, tuihami dini hii kwa kila aina ya balaa lolote litalosababisha dini hii iharibike, isiwe na maana, isiwe na thamani. Allah akatutaka ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sisi tuifanye kazi hiyo. Akasema katika surati Muhammad aya ya 7, akitoa wito, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Akasema, enyi ambaye mliyemkubali Allah na mkamkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in tansurullaha, endapo mtakuwa tayari kumtetea Allah, mkawa tayari kumhami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafasiri wanasema bimaana in tansuru dina Allah, endapo mtaitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akasema yansurkum, atawanusuru na yeye atawatetea na atawahami na kila aina ya balaa. Lakini si hilo tu, wayuthabbiti aqdamakum, atawafanya muwe imara katika majambo yenu. Kila pale palipokuwa pagumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapofungua panapata urahisi. Wayuthabbit aqdamakum. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuihami na kuitetea dini hii. Alafu hakumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kazi hii hakumkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akusema ya ayuha nabii wala ya ayuha Muhammad, bali amesema ya ayuha alladhina amanu. Lakini jengine, Allah subhanahu wa ta'ala amewateua watu waliokuwa na sifa maalum. Si kila aliye Muislamu anaweza akaifanya kazi hii, bali atakayethubutu ni yule mwenye imani yake ndiye atakayeweza kuisimamia dini hii na kuitetea na kuihami. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ndugu zangu, nusra ya dini inapatikana wapi? In tansurullaha si maana yake tu ni mtu kushika silaha kwenda kupigana na kafiri. In tansurullaha si maana yake ni kuandaa kikosi kwa ajili ya mapambano. In tansurullaha inaanzia mbali sana. Hizo ni hatua za mwisho kabisa, na ndivyo hata alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tansurullaha inaanzia kwanza katika upande wa ilmu. Ukitaka kuitetea dini unatakiwa usome, unatakiwa uijue dini yako. Usiwe na ushabiki wa dini, dini yenyewe huijui. In tansurullaha yansurkum. Soma dini yako. Unataka kuswali, elewa swala inaswaliwa vipi, na nikifanya hivi swala yangu itabatilika vipi. Leo nahitaji nitoe zaka, zaka inatolewaje? In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Lakini si hilo tu, pia unatakiwa uitetee dini hii kwa hali na mali zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akawagawa umma katika makundi mawili. Kuna kundi linalotetea dini hii kwa kutoa mali zao, lakini kuna kundi linatetea dini hii kwa kuzitoa nafsi zao. Wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Aya zipo nyingi ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anaugawa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waipambanie na kuitetea na kuipigania dini hii biamwalikum wa anfusikum. Walio na mali watoe mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usitoe eti kwa sababu unampa fulani, la, toa kwamba mimi hiki ninakitoa Allah alichoniruzuku na kukabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasiokuwa na pesa na wao watoe nguvu zao katika kuitetea dini. Kwa mfano, inaweza ikatokea watu wanajenga madrasa au wanajenga msikiti, tajiri atanunua matofali, tajiri atanunua simenti, tajiri atakusanya vyombo vya kuhitajia kujenga madrasa hile. Lakini wasiokuwa na nguvu, wasiokuwa na mali, wao kazi yao kwenda kusomba yale na kuyaweka pale. Lakini hawa wasombaji hawa wana familia zao na wao wanahitaji matumizi. Matumizi ya siku hile watakuwa wanasimamia ujenzi wa msikiti ule au madrasa ile, ataifanya kazi hiyo yule tajiri. Lazima aweke bajeti maalum ya kula watu wale siku hile. Asiseme mimi nimekusanya matofali haya, basi nyie mtajua wenyewe mtakavyokula na familia yenu mtaiangalia vipi. Msikiti hautajengwa wala madrasa haitajengwa, kwa sababu fakiri hatakuwa na uwezo wa kuandaa kuja kujenga madrasa alafu muda huo huo aende kutafuta pesa kwa ajili ya familia yake. In tansurullaha yansurukum. Ndugu zangu, ukiangalia picha ya Watanzania kwa hii leo, kipande hiki tumekielewa sivyo? Asilimia ya walio wengi, mtu anaelewa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kujenga msikiti, maana yake ni kujenga madrasa, maana yake ni kuchimba kisima kwa ajili ya maji ya kunywa. Na ndio maana ukifanya tathmini iliyo kubwa, leo Tanzania tuna makampuni na mataasisi mingi kwa ajili ya kujenga misikiti, kwa ajili ya kujenga madrasa na kwa ajili ya kuchimba visima. Wewe fuatilia hilo utakuta. Lakini cha kushangaza, huwezi ukaiona taasisi ipo kwa ajili ya kuwaendeleza wale wanaofanyia kazi hizo habari. Hakuna taasisi iliyokuja kwa ajili ya walimu wa madrasa kuwalipa mishahara. Hakuna taasisi iliyopo kwa ajili ya maimamu wa misikiti kuwalipa. Limekuwa ni tatizo kubwa kabisa katika jamii ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anaweza akajenga msikiti akasema fi sabilillah, alafu akauacha hivyo hivyo, atawaambia nyinyi wenyewe mtajua namna gani mtaswalishana. Yeye anasema sadaka yake ndiyo hiyo, lakini haelewi maana ya msikiti. Maana yake uswaliwe msikiti, wapatikane watu wa kuuendeleza. Msikiti hauwezi kuendeshwa kiholela, yani nyinyi mtajua tu mtakavyofanya. Kwa sababu gani? Anakimbia gharama za kumhudumia yule atakayemweka pale. Yeye anajua sadaka maana yake kujenga msikiti, umemaliza. Lakini ukitoa fungu kumlipa huyo anayefanya kazi hii, hiyo sio sadaka, hiyo unatupa.
Kama ni sawa na mtu amechukua pesa zake akaenda kutumbukiza chooni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hizo ndizo fikra zilizoganda katika fikra za Waislamu wa leo. Mtu anakuwa mzito kumsaidia imamu wa msikiti, mtu anakuwa mzito kumsaidia khatibu wa masjid, mtu anakuwa mzito kumsaidia mwalimu wa madrasa, lakini yuko tayari kuandaa fungu kila mwezi kwa ajili ya mfagiaji msikitini. Yuko tayari kuandaa fungu kila mwezi kwa ajili ya mfagiaji chooni. Kama taa zimeharibika masjidi, atasema hilo zigo nipeni mie, sijui mabusati yameharibika nitanunua mimi. Lakini mwambie huyu imamu unayemwekea haya mabusati anawasalisha waumini, huyu imamu ambaye waumini wanatoka huko kumfuata hapa, basi mpe japo nauli tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumesema hutuba yetu inasema wa fi sarahati raha. Tunaelezana hali halisi ya Watanzania, hali halisi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zama hizi. Hivyo ndivyo tulivyo, lakini kama tulivyosema, tumeelewa sivyo mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mnakumbuka enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume alivyokuwa akithamini dini hii, lakini si yeye mpaka alipoondoka masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani walivyokuwa wanaitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi japo kidogo, kama hatutafikia nusu basi japo robo yake, tuwaige waliotangulia ili tuwe na mafanikio katika dini hii subhanahu wa ta'ala. Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wake wema. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, napenda pia kuihusia nafsi yangu na pia kuwahusia wenzangu kuyatekeleza mazuri aliyotuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa mukhtasar tumeelezana uhalisia tulionao na mazingira ambayo yanayotuzunguka jamii ya Kiislamu wa hii leo. Huo ndio ukweli tulionao na hayo ndio mazingira yetu. Kwa sababu leo jamii kama utaifuatilia unaikuta ipo katika mazingira kama haya. Haya tuliyoongea haya, kwa wale ambao yanayowahusu wenyewe wanajua, wenyewe wanajua. Lakini ndugu zangu, tuchukue picha moja tu ambayo ilitokea enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani watu walivyokuwa na wivu Walivyokuwa na hamasa wanapoona wenzao wanafanya kheri, wao hawafanyi. An-Nu'man anatuelezea kisa kilichotokea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja walikuja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mtume, wamebeba furushi la lawama. Walipofika pale wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Malalamiko yao yalikuwa ni haya matatu, na hawa ni mafukara, watu malofa, watu wasiokuwa na kitu, mtu masikini hana senti ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona wivu, kwa nini yeye amesa fulani anacho anatoa. Wakenda kumlalamikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walidhani pengine Mtume atasoma dua na wao ziwashukie pesa za kutoa, lakini walichosema Mtume, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, Mtume, mashtaka yetu tumeleta kwako leo, mabwenyenye, matajiri, mabosi, ahlu duthur wameondoka bil ujur, na malipo yote, wamesomba thawabu zote, wamechukua wao. Wakasema yusalluna kama nusalli, hao matajiri wenzetu wanasali kama tunavyosali sie, wayasumuna kama nasumu, na wao wanafunga kama tunavyofunga. Lakini tatizo, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wao wenzetu hawaishii katika kufunga tu na kuswali, bali wanatoa mali zao. Hili ndilo tatizo Mtume liliopo leo. Tunakuomba utupatie utatuzi katika hili. Inakuwaje wenzetu wanatuzidi katika ibada hii na sisi hatuna cha kukitoa? Wakamfikishia haya malalamiko Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu wako wapi wa aina kama hii? Anayejihisi uchungu, mimi sina cha kutoa, fulani anatoa. Ndo kwanza mtu pengine hata kama alichonacho anaona tabu kukitoa. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kila unapotaka kutoa Ibilisi na shetani anakuambia la, utakuwa fakiri sasa hivi. Utoe milioni 2 kwa ajili ya kujenga madrasa, utoe shilingi 10,000 kwa ajili ya kutoa sadaka. Unapunguza katika mali zako hizo, unajiingiza katika ufakiri wewe. Sasa nafsi, kwa kuwa tunaipenda sana dunia kuliko akhera, kweli unasema ni kweli, 200 nikitoa 50 ibaki 150, shaingiza shoti hapo, na nafsi inakwambia utaipata tena we 50 hiyo ukitoka hapo. Yani huna uhakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu ameahidi atawapa wacha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila siku malaika wanateremka wanasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah mpe mwenye kutoa badala ya alichokitoa, wa a'ti mumsikan talafan, na mpe anayeziwia uharibifu wa mali zake. Wewe hadithi hii hauisikii wala hauijui, kwa sababu sheitani tayari Ameshakuahidi ufakiri, unamuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unamtii sheitani. Unasema la, nikitoa kweli nitakuwa fakiri. Umesahau dua la malaika wanalokuja kuliomba kila siku, na hayo ni maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah amemsifu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume atamki kwa utashi wa kumfurahisha fulani, eti kwa vile kuna mtu fulani ayaseme maneno mazuri kwa ajili yake. Hakuwa na tabia hiyo. Mtume alikuwa anaeleza ukweli, hata kama mtu atakasilika, lakini ujumbe tayari umeshamfika. Hii ndo tabia aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sisi ndiyo umma wa mwisho, ndiyo ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndiye tuliokabidhiwa dini hii. Hakukabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye alipokea tu hii dini ili aje kutukabidhi sisi, na ndio maana aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum, hakumwambia alyawma akmaltu laka dinaka, kwa sababu hii dini hasa inayotuhusu ni sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye mtume alitupokelea akatuletea, na sisi ndiye tuliotakiwa tuihami na kuitetea dini hii. Tutoe mali zetu, tuzitoe nafsi zetu, tujitahidi kwa hali na mali, kwa njia zote tulizoelekezwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili dini iendelee kubaki, ili dini iendelee kubaki na thamani iwe pale pale, lazima tufuate njia hizi. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa.